Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za mbio ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Wilson Mushora. Karibu. Huduma za afya katika hospitali za umma zimeendelea kutatizika kadri mgomo wa wahudumu wa afya nchini unavyozidi kushika kasi. Mamia ya wagonjwa kote nchini wamekwama na hawawezi kupata huduma za matibabu, huku viongozi wa vyama vya wafanyakazi wa afya wakisisitiza kwamba hawatasitisha mgomo wao hadi pale malalamishi yao yote yatakaposhughulikiwa. Wanailaumu baraza la magavana kwa kushindwa kutekeleza makubaliano yao ya CBA. Viongozi hao pia wa vyama wanasema kwamba pia wanalishtumu baraza la magavana kwa ulegevu wa kushindwa kuanzisha mazungumzo rasmi na wahudumu wa afya walio katika mgomo. Awali viongozi hao walifanya kikao na wanahabari hapa jijini Nairobi.
Called 3 weeks ago is still on without any form of negotiation. And I'll be very straight and very candid to the county governments and the governors. The weight of delivering quality healthcare services to the citizens of Kenya is too heavy for the county government to bear. And I think it is time they come out and declare that they are not able to manage healthcare services, so that then the health services can be transferred back to the national government. And as we stand here today, our clarion call, because our members are suffering, the public is suffering, our clarion call is to revert back the healthcare to the national government as soon as possible, because we cannot continue like this. Healthcare, just like security and just like education, is a very important sector, not only to the republic, but also to the economy of this nation. If you look around, 15 years after devolution, the healthcare service provision is in a downward trajectory.
Naam, tukisalia